Hii ni habari ambayo imeandikwa katika tovuti na magazeti mbalimbali makubwa nchini Uingereza na maeneo mengine. Inaonekana imeanzia zaidi nchini Uingereza, ambapo hizi ni media outlets kubwa kabisa za huko, Daily Mail, The Sun, The Mirror UK na zingine. Wameandika story kuhusiana na huyu bwana mdogo aitwaye Mompha Junior, ambaye ni mtoto wa jamaa maarufu sana Instagram aitwaye Mompha, ambaye ni tajiri sana wa nchini Nigeria. Sasa hii ni story ambayo wanamuelezea huyu mtoto huenda akawa ndo bilionea mdogo kuliko wote duniani akiwa na umri wa miaka 9. So Mompha Junior ana akaunti yake Instagram ambayo kwa sasa imekuwa sana kutokana na hizi story ambazo zimeandikwa katika siku mbili tatu hizi kuhusiana na kwamba huenda akawa ndo bilionea mdogo zaidi duniani. Kwa hiyo umaarufu wake by the way umetokana kwanza na kuwa mtoto wa Mompha, ambaye yeye Instagram ana zaidi ya followers milioni 1.1, na maisha yake yamekuwa ni kama yale ya kuonesha maisha ya kifahari, magari ya kifahari, majumba, maisha ya Dubai kama alivyokuwa Hushpuppi. Mompha Junior anamiliki mijengo mwenyewe ya kwake ambayo baba yake amnunulia, magari ya kifahari pamoja na vitu vingine vya thamani. Alianza kumiliki nyumba yake ya kwanza akiwa na miaka 6 tu, na hadi sasa anamiliki lundo la magari ya kifahari. Jina lake halisi ni Mohamed Awal Mustafa, na akaunti yake ya Instagram sasa hivi na followers 39. Picha zake sio nyingi kiivo, hajaweka post nyingi, lakini amekuwa akionyesha anavyofaidi maisha na kula bata kiutu uzima. Moja kati ya post zake ni hii hapa ambayo inamuonesha akila chakula ndani ya private jet, na nyingine hii hapa akiwa amekaa juu ya Bentley ambayo baba yake amemnunulia. Baba yake Mompha hata hivyo ana msala kwa sasa, msala mkubwa sana, kwa sababu inadaiwa kwamba amekuwa akijihusisha pia na masuala ya utapeli na masuala ya utakatishaji fedha, yani money laundry. Kupitia biashara zake zingine ameonekana kwamba amekuwa akiyatumia makampuni yake hayo kutakatisha fedha na kutapeli watu. Hivi karibuni alikamatwa kwa kudaiwa kutumia kampuni yake itwayo Ismalob Global Investment Limited kutapeli watu zaidi ya dola milioni 79. Anakabiliwa na makosa 22 na anasubiri kusomewa kesi yake ya makosa ya mtandao na utakatishaji fedha. Yupo mahabusu mpaka sasa hivi, hajapewa dhamana kutokana na kutofikia vigezo vya kupewa dhamana. Na hii unaiona pia kupitia peji yake ya Instagram kwamba posta yake ya mwisho ambayo ameiweka ilikuwa ni Januari 8. Kwa sasa bado anashikiliwa kwa makosa hayo ya utakatishaji fedha. Kinacho trend kwa sasa ni mwanae huyu Mompha Junior, ambaye sasa of course kama ikibainika kwamba pesa hizi za baba yake zinatokana na utapeli, basi haina maana tena, kwa sababu ni pesa ambazo zimepatikana kwa njia isiyo halali. Lakini wanasema innocent until proven guilty, kwamba mpaka pale atakapopatikana na hatia ndipo tutakapoanza kusema kwamba ni amekuwa akifanya haya mambo. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.